Na bila shaka mtazamaji, baada ya taarifa hiyo ambayo tunasema makiwa kwa jamaa na marafiki, ni kwamba jumuiya ya mabunge yote ya kaunti CAF imetoa ilani ya siku 7 kwa tume ya mishahara nchini SRC kuhakikisha kwamba wadi zote kote nchini zinapata mgao sawa wa kifedha kutoka kwa hazina kuu ya serikali ili kutimiza ajenda ya maendeleo katika ngazi ya wadi.
Mtazamaji, viongozi wa jumuiya hiyo wanasema kwamba hakuna haja ya ugatuzi humu nchini iwapo wawakilishi wadi watakosa fedha za kutosha za kuendesha shughuli za maendeleo mashinani, ila hali ndio wanaoishi karibu zaidi na wananchi wanaohitaji msaada wa kila siku.
Viongozi wa jumuiya hiyo wametangaza kusitishwa na shughuli za mabunge ya kaunti kote nchini iwapo SRC pamoja na serikali hazitasikiliza ombi lao la kutaka kusambaziwa fedha zaidi mashinani.
Iwapo SRC pamoja na serikali hazitasikiliza ombi lao la kutaka kusambaziwa fedha zaidi mashinani.
Aidha, wamepuuza mapendekezo ya tume ya SRC kwamba madiwani waongezwe shilingi 10,000 kila mmoja katika mapato yao.
For a long time, this body and its membership have spoken strongly, both to the National Assembly and Senate and even the presidency, that there is need for us to have Ward Development Fund. We cannot have a devolution that is only pegged on secondary marginalization in our counties, whereas we have an opportunity as a country to enact a law that will enhance flow of resources to the lowest units and inequality in our county.
Kwa hivyo kitu ambacho tunaazimia ni kuwa tumepatia SRC siku 7, na zile siku 7 zikiisha, ikiwa hawajaweza kutuletea options ambazo tunaweza kubaliana nazo, basi jumbe zote 47 zitaweza kufungwa kwa sababu ya yale maelekezo ambayo CAF imeweza kutupatia.